From the moment gye wannumba ompadde binjera ontwala walungi ate. From the moment gye nakwekanga ebigendererwa byakyuka ndi mwana
A few moments.
Kwa hiyo amekuwa akikufanyia hivi kwa mara ngapi?
Mi kwa upande wangu mi ni kwa mara ya kwanza, ila inaonekana hiyo ni tabia yake, huwa anafanyia hata watu wengine.
Ah, okay.
Mimi kwa upande wangu mimi ni kwa mara ya kwanza.
Basi sawa, haina shida. Nafikiri jeshi la polisi watakusaidia.
Sasa hapa unajua biashara ni branding. Kwa hizi inatakiwa na branding ni quality ya video na namna ya kushuti. Inatakiwa tushuti hii floor ya chini tuipate, hizi gypsum za juu tuzipate, na hizi za juu kabisa tuzipate. Kwa hiyo tungepata ngazi ili kuna namna tuzishuti zote. Wewe ni mzito sana, ningekunyanyua ili si umenielewa hapo ninachomaanisha?
Ah, nishaelewa. Yaani unyanyua, nishaelewa.
Umenielewa?
Nishaelewa.
Maanake tuna shuti ya juu.
Nishaelewa Dula. Yaani si unakuwa umenyanyua afu na shuti. Nishaelewa.
Shika, shika. Hizi ni Magic Gypsum Board. Hizi kwanza ubora wake na sifa yake kubwa, ina uwezo wa kuzuia moto masaa mpaka 6 pindi moto utakapotokea. Waoneshe vizuri. Kujenga, usisahau kutumia white skim wall put. White skim wall put. Wall put. White skim wall put kabla huja paka rangi ukuta wako unaichapa hii. Inazuia ukuta kulika. Waoneshe, waoneshe vizuri. Hii ndio white skim wall put. Haya, twende kwenye gypsum board. Twende kwenye gypsum board. White skim ziko wapi?
Basi itakuwa nilielewa vibaya.
Mtu anayetakiwa kuombewa ni adui, sio mtu ambaye ni mwema kwako ndio muombee. Mtu pekee anatakiwa kuombewa ni adui. Mfano binafsi mimi, kama wewe ni adui yangu, unatakiwa uniombee sana. Uniombee niende peponi. Niende peponi ili kuepusha mambo kuwa mengi. Mimi nimefika mbinguni naambiwa tunaingia motoni. Alafu wewe tunakuona uko unaenda mbinguni. Wewe umeisha. Nataja. Naambia Bwana, nenda kwenye ile kundi. Unamuona yule kama macho vimba vimba yule kwa shisha. Nataja, wewe niombee Mungu nikienda peponi, siri naiweka hapo. Ila nimeenda motoni tunakuona umekaa kule. Na wewe mimi sina huo ujinga. Naambia Bwana, nenda pale, usimwangalie sijajua watu namsema. Nenda pale hivi, unaona yule kama kichwa kimemenene hivi. Alikuwa anapiga chupa tatu ashushi. Hapa tu. Hapo tena iko juu ya meza. Naambia Bwana, nenda pale hivi. Unamwona yule? Kulala labda apitiwe na usingizi, ila kwa hiari yake usiku kucha na akesha akiomba, anakesha akiomba bia, akiomba ni sio kuomba wewe. Kwa hiyo cha kuniombea mimi ni kuniombea mimi mema, niende peponi. Na mimi nakuombea mema mwakani utoboe, na sio mwakani, ni kuanzia sasa. Kutoka Lionbet tumekuja na fursa. Ukiona hiki unahisi nimeshika nini? Hizi nilizoshika ni smartphone. Ni smartphone gani? Wewe ndio unatakiwa uzifungue ujue. Unazifunguaje? Ni kubet mkeka wowote kupitia Lionbet au casino au slot ya Lionbet, uingie kwenye draw kujishindia smartphone kila siku. Lakini sio smartphone tu, Tunajishindia mpaka Smart TV inchi 65 kila wiki, na kuna pikipiki mpya kila wiki mtu anajichukulia. Wewe ukishabet na Leonbet tumeshaingia kwenye draw ya kujishindia zawadi za msimu huu wa sikukuu. Eh bana, tukuache nyuma, jishindie ndugu yangu simu smartphone mpya kabisa hivi. So na kakaki waki tu kila siku. Ndugu yangu niombee mema. Niombee mema tusiwe tukafika mbali. Tusije tukafika mbali. Mimi nawaombea mema maadui zangu wote, ila marafiki zangu lolote liwakute. Eh bana, hii ni Leonbet, Simba la mikeka.
Saidia kuiombea Yanga ishinde.
Kuombea ya. Ila mimi siwezi kuiombea Yanga ishinde kwa kweli.
Kwa nini?
Sasa nipingane na kauli ya mkuu.
Mkuu gani?
Si waziri mkuu amesema Yanga wapigwe kama walivyopigwa na Tabora.
Ah, nimemsikia ila waziri mkuu unaomba kile msema unaomba kwenye swala la mpira, hiyo ni roho ngumu baba.
We.
Yanga wapigwe tena, wamechoka bwana.
Cha mtu kwao, wanasemaga cha mtu kwao.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nani Alikamwe hajaongea chochote?
Ya nne. Hawezi kuongea kamwe kama jina lake. Hawezi.
Hapana, ule ni mpira tu.
We.
Jamani, tusiongee sana swala la mpira, tutalizungumzia kidogo, lakini swala lililotuleta hapa kamili ni PM Furniture.
Hivi unajua migongo ya Yanga haipigi mashuti kwa sababu si tu yanazokalia.
Msimu huu wa sikukuu ukija hapa Kigamboni darajani, sofa zote zinauzwa kwa bei ya ofa
Alafu sijui PM wamemloga, unajua ameshusha bei.
hapa daraja
Kama karogwa hivi, unajua ameshusha bei huyu baba.
Anacheza leo Yanga, itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa ngapi Yanga anacheza?
Yaani hapo ukiangalia masaa anayocheza ni sawa sawa na bei za PM Furniture. Alivyoshusha bei ya furniture.
Kivipi? Au PM Furniture naye akipigwa vizuri atasema natoa wapi hela? Mbona anatoa wapi mbao? Mbona anashusha bei?
Hii mbao ya Mwininga anauza kwa bei ya Mseplus. Hivi hujajiuliza hiyo swali?
Yule baba ana roho ngumu. Hebu njoeni hapa PM Furniture, mtatushukuru baadaye.
Unawaona?
Waonyeshe mali sasa.
Unasikia?
Yanga wanyeni wanangu, lakini oya, hamna uloto nini wanangu, kazeni.
Sasa hivi Azizi hata akiwa sabu watu wakakosa goli analaumiwa yeye. Unaona?
Azizi inabidi ufunge, usipofunga tunataka Azizi tunamwandika Aziza Haumo kwa Dube.
Mimi Dube. Ila Dube baba unakula mshahara.
Dube, tunakwenda kuvunja ngome zilizogoma wewe kufunga goli kwanza.
Sasa wewe bishana na kauli ya mkuu.
Kesho na eti kesho tena.
Muombe kwenye mechi nyingine.
Dube, mimi nakuombea leo ushinde. Na ushinde usahau kuja kutoa sadaka sasa huko.
Umekuwa mchungaji tena.
Kuna nini?
Nani?
Ila Yanga diara muda kabisa.
Kwa hiyo hapo sasa hivi hata shindano hadaki.
Sure.
Juzi amerushiwa gorofa akashindwa kudaka. Mshale atadaka.
Gorofa gani?
Ile gorofa iliyopita dogo, hukuliona?
Na wale jamaa.
Kama trafiki, unajua amekuwa kama trafiki anaelekeza tupitie huko.
Karibu PM Furniture. Sisi haya yote tupo kwa udhamini PM Furniture.
Saidia kujaza nyumba yako kwa furniture bora.
Kukuza saidia Furniture.
Saidia kutoka PM Furniture.